Info Channel. Subscribe now.
Yes, mtazamaji na mfuatiliaji wa matangazo yetu, tupo Sabasaba 2025, maonyesho ya 46, maonyesho haya tangu yaanze kufanyika hapa nchini. Sasa Sabasaba kunakuwa na vivutio tofauti, kiacha mbali biashara ambazo bidhaa zile za kawaida ama zile zinavyoongezwa thamani, lakini mwaka huu kumekuwa na utofauti wa kipekee. Lipo banda maarufu hapa la Kilimanjaro, na ukiingia katika chumba cha kwanza kabisa upande wa kushoto utakutana na miradi ya maendeleo, ndio, lakini imewekwa kwenye keki. So hii inaweza ikaitwa kama keki ya miundombinu. Kwa kweli kila mtu akiingia hapa anashangaa. Wajasiriamali ama wafanyabiashara ama wawekezaji hawa wameamua kuitangaza Tanzania, kuelezea uzuri wa Tanzania ya sasa, namna ilivyoendelea, lakini wameweka kwenye maumbo ya keki. Utakutana na TPA bandari hapo na utaona kontena mbalimbali na bandari sasa hivi imeboreshwa kwa kiasi kikubwa sana. Ile barabara ya mradi ule wa reli ya kisasa SGR nayo ipo hapa, lakini vile kuna daraja lile la Kigongo Busisi pia lipo hapa. Flyover mbalimbali zipo, airport vile vile, na nyumba ama shule vile vile zipo, hospitali zipo, lakini kubwa zaidi iliyotia fora ni Ikulu. Hii Ikulu ni kama ile mpya pale Dodoma, Chamwino vile, ndio mfano wake ndio huu hapa. Hawa wameiweka keki hii. Hii sio Ikulu ya as kwamba labda matofali ama ni nini. Hii ni keki, na tarehe 7 ile kilele cha Sabasaba itakatwa na watu watakula hapa bure. Kwa hiyo bwana, njoeni Dar es Salaam, njoeni kwenye maonesho haya ya Sabasaba mje kushuhudia Ikulu ilivyowekwa kwenye keki. Sasa unajiuliza labda imetengenezwa kwa siku gani, kama ikiuzwa gharama yake ikoje, na kina nani waliotengeneza? Ni kudokeza tu, hawa ni wakali wa hizi kazi kutengeneza keki mbalimbali, wanaitwa Lazizi Keki. Ndio, sasa tuzungumze na msimamizi moja kati ya wasichana wa hapa ambao ukifika na kupokea, yeye anaitwa Saima. Ndio, Saima Khan ndo atatupa maelezo zaidi. Mambo?
Poa, za kwako?
Salama, uko vizuri?
Yap, nipo vizuri.
Sawa sawa. Hebu tuanze na hii keki hapa. Zimetumika siku ngapi kutengeneza hii keki?
Takriban imetumia siku 14 mpaka imekamilika. Yeah.
Na hii miundombinu mingine, kwa nini mmekuja na hivi yani kuleta hii miundombinu hapa Sabasaba kwenye mfumo huu wa keki?
Lengo kuu la Laziz Bakery ni kumpongeza Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwenye mwaka 2025. So ameamua kuonesha kama ku appreciate kazi ambayo imetendeka. Ndio maana katika keki yetu kunaona kuna daraja la Tanzanite, kuna majengo ya National House ambayo yapo pale Morocco, kuna SGR, kuna shule, kuna bandari, flyover, pia kuna hospitali. Kubwa zaidi ni uwepo wa Ikulu ya Chamwino. Yeah.
Kwa hiyo Ikulu yenyewe ni takriban siku 14. Na ile miradi mingine imetumika kwa siku gani? Ama yote jumla ni siku 14?
Yote jumla siku 14.
Watu wakija wanasemaje? Wanashangazwa na hili jambo?
Yeah, kila mtu anayekuja anashangazwa kwa sababu ni kitu cha kitofauti ambacho hakijawahi kutokea kwa hapa.
Sasa tangu siku maonesho yalivyoanza na sasa tunaelekea kwenye kilele, bado Ikulu iko vile vile, hata kuharibika haijaharibika hapa. Najua ulinzi ni hali ya juu. Mmetengeneza na nini kitu ambacho kinasababisha ikae muda mrefu?
Wataalamu wenyewe ndio wanajua walichoweka, ila icing sugar pia iliyotumika ni fondant. Pia chumba ambacho tulitumika kuhifadhia, kama unaona kuna AC, kwa muda wote kuna kibaridi ambacho kinafanya ikae kwa muda mrefu. Yeah.
Kwa hiyo nyinyi shughuli zenu hapa Dar es Salaam ni utengenezaji wa keki, mikate, ni bakery, si ndio?
Yeah, of course.
Bei sasa zitakuwa shilingi ngapi? Kabla tujagusa hii, endapo mtu atataka hii Ikulu, zile nyingine mnatengeneza kuanzia shilingi ngapi? Labda birthday, harusi, zawadi.
Okay, kwa keki za birthday nusu inaanzia 30,000, kilo moja ni 40,000. Hizo nyingine ni maelewano kati ya mteja na bosi mwenyewe. Keki yetu inagharimu takriban ya zaidi ya shilingi milioni 90 kwa sababu keki hii ni tofauti na keki zingine kutokana na miundombinu mbalimbali iliyoshamiri hapa. Yeah.
Na ofisi yenu iko wapi hapa?
Laziz Bakery na branch 5: Kisutu, Kariakoo, Mbagala, Kigamboni na Upanga. Yeah.
Wenyewe mna muda mwingi tangu mwanze shughuli hizi za inaitwa kuoka mikate na keki.
Yeah, tuna muda muda kidogo katika soko. Yeah.
Mnaamini hiki ambacho mmekileta baada ya hapa mtapata wateja wengi?
Ndio tunaamini kwa sababu kila mtu tukishamuonesha uwezo huu, kwa naamini chochote tunaweza katokea kwetu sisi.
Na nyinyi mnaweza mkatengeneza keki ya aina yoyote, kitu chochote mtu anachokitaka,
Ndio tunaweza
na wataalamu wa kutosha kabisa.
kabisa, tunao.
Na utamu ama ladha ama ubora wa bidhaa zenu ni tofauti na wengine.
Lazima kuwa kuna utofauti kwa sababu kila mtu ana jinsi ya utengenezaji wake na vitu vyake anavyoviweka. Sawa. Nimepokea viongozi mbalimbali wakiwemo mawaziri, ambako mmoja wapo ni waziri wa viwanda, pia nikapokea waziri wa sanaa.
Bwana Profesa Kabudi alikuja.
Yeah, walifika. Na kila mtu alikuwa haamini kama ni keki obviously. Yeah. Ila wakapenda kazi yetu, waka appreciate hivyo.
Kwa hiyo ujumbe umeshafika kwa serikali. Bwana waziri ni serikali.
Yeah, kwa kweli ishafika.
Tuambie tukio la tarehe 7, tunaambiwa keki hii itakatwa, watu watakula hapa.
Kweli mfike tarehe 7, keki itakatwa kuanzia mida mida hivi ya mchana mchana watu wataanza kupewa. Yeah, kutakuwa hamna malipo, kila mtu atakula bure kabisa.
Kwa hiyo tarehe 7 bwana, watu waje ese. Hii keki inaliwa hapa tarehe 7, watu wanakata keki hapa na kupiga hapa bure kabisa.
Yeah, kwa sababu keki yetu hata tukisema tule wenyewe, keki yetu ni kubwa sana, ina uzito wa tani 3 sawa na kilo 3,000. Tukisema tule wenyewe yani itabaki kwanza, sisi wenyewe tutaikinai. Yeah.
Uzito wa?
Tani 3 sawa na kilo 3,000.
Yaani tukijumlisha vitu vyote hapa.
Yeah.
Okay, sawa sawa. Sasa hii kitu ya chini pengine next time inaweza ikawa ni keki kuanzia meza.
Yeah, of course, ukija siku mwakani inshallah utakuta ni kitu cha tofauti.
Nyinyi kawaida huo huko mnatengeneza keki za aina gani? Yale maisha ya siku zote wateja wenu wanataka ama ni zile za kawaida, yani maumbo nazungumzia sana sana.
Inatokea tunapata oda za birthday, ni keki za kawaida, za maharusi zinakuwa obviously ni kubwa hivyo. Keki tofauti tofauti.
Nawe unaweza kutengeneza keki?
Naweza. Yeah.
Umefundishwa na nani?
Nilijifunza kwa mdada mmoja hivi, alikuwa ananifundisha hivyo. Yeah.
Bila shaka unatamani siku na wewe uwekeze uwe na kiwanda kikubwa, bakery kubwa ya kuoka mikate na makeki.
Yeah, of course, napenda hicho kitu. Na ndio maana hata kuja kufanya kwenye hii company najikuta naendelea kufika sehemu ambayo mimi mwenyewe sitarajii. Yeah.
Pongezi kwenu. Mungu awabariki sana, amefanya kazi kubwa sana hii bwana, kitu hii si mchezo bwana.
Shukran sana, karibu tena.
Watu sasa wakitaka kupata Laziz Keki, ukiacha mbali Sabasaba, mnayo yale mawasiliano ya siku zote, nataka kuja Mbagala ama Upanga kwa ajili ya kufuata keki ama kutoa oda kwa keki.
Yeah, wanaweza wakaingia kwenye Instagram page yetu wakasearch Laziz Bakery, watapata namba zote na mabranch yote utayaona pale. Yeah.
Sawa, shukrani sana na kila la heri.
Shukran na wewe, karibu tena Laziz Bakery, number 1 Africa.
Gangana Info Channel. Subscribe now.